Ni kama naunga hivi kidogo kidogo.
Sana sana.
Arbantone ni gengeton tu bado.
Aha, what do you have to say about it?
Arbantone sasa si walikosa sasa kina Magix Enga, watafanya nini isipokuwa download beats? Si wana download juu walimaliza maproducer wenye amekama up na gengeton.
Do you think there's a future in Arbantone? Eh?
Wanasema ni mwakona.
Umekula pesa zao, umewacon. Kuna hizo comments ambazo tunasema kwamba uliwacon. Eh? What do you have to say about that?
Hata sasa kuna video nimeona YouTube imeandikwa RIP.
Magix Enga?
Yeah. Alafu hiyo venye KRG alikuwa anasema kwanza ati sijui nipelekwe rehab.
Eh.
Acha nikuambie ukweli. Naweza hata kosoa mtu kaa hata Bensoul alisema weed ni poa, hata huyo Wajackoyah nini.
Eh.
Mi nilismoke sana. I mean, I know, najua effect ya weed. Mi naweza ambia wasee wote wenye wana feel ni kama nishaiwakosea. Na hii naongea kutoka kwa heart juu mi najijua.
Mm.
Oh my God.
Welcome once again katika Mseto East Africa. Leo tunapiga story catching up with Magix Enga. Na naweza nikasema kwamba Magix ana mengi sana ya kusimulia. Unajua anasema kwamba yeye anafanya ni kuandika kitabu ama documentary inafaa ifanywe ya maisha yake, kwa sababu kiukweli ni producer, mwanamuziki, director wa video, a jack of all trades. He has been through a lot, amepitia vitu vyote vigumu, lakini Mungu ni mkubwa, ameweza kumsaidia kupitia kwa Mseto Big Afric Studios Eldoret. Tumeweza kushirikiana kumshika mkono na kumrudisha back into life and into the game na fame, na naamini kwamba kuna vitu vingi vizuri ataweza kutupatia. So sasa hivi issue moja ambayo ningependa Magix uweze kuizungumzia katika sehemu ya mahojiano ambayo tulikuwa nayo kabla, ulikuwa umetaja kuhusiana na Rick Ross. At the moment Rick Ross alitangaza kwamba ana plan kufanya kazi na wasanii wa Afrika na pia wasanii wa Kenya.
Yeah.
Wewe ulikuwa ushaanza mitikasi ya kuweza kupiga naye story kuhusiana na kufanya kazi. Do you think kwamba sasa utaendeleza, utamfuata kwenda kujaribu kuianzisha tena hii ndoto ya kufanya kazi pamoja, ama what are your plans?
Sidhani nitamfuata na ngoja akifika Kenya. Obviously kama hao wase wenye ataenda kumuinterview wamuulize kama ameongea na Magix Enga, yeye mwenyewe atawaconfirmia na DM yake, Instagram yake. Atasearch tu hapo atamuonyesha yenyewe
Kwamba ali Aha. So do you plan to continue the project, maybe contact him direct kupitia kwenye DM vile alikucontact?
Yeah, siwezi mind.
Aha.
Ni msem big, siwezi mind kuwa na yeye. Na ni msem humble sana by the way, kama anaweza nilicommunicate na yeye hiyo time. Kama venye nilikuonesha DM pia ukaona.
Yeah.
Tulikuwa tumeshaanza kupanga job.
Aha.
So kama atakuja to work, kwanza hii studio ni kubwa sana, kama anaweza kuja hapa inaweza kuwa poa.
Okay. Big Afric Studios.
Yeah.
All right. Talking about the hits ambazo umemake. Umetengeneza hits nyingi sana, sound ambayo ilikuwa inakufanya stand out. What are some of the things ambazo ulikuwa unafanya ili kuhakikisha kwamba Magix unakuwa different, muziki wako una stand out?
So kitu moja naweza sema ni yangu ni talent. Si kuna kusomea music na kuna ile God anakupatia talent, like una come up tu na sound yako. Mimi nilikame up na sound yangu ndio wase wakapenda.
Aha.
Alafu sasa wakajaribu kutengeneza music beats kama za Magix Enga.
Ah, kuna watu ambao wamejaribu kuiga.
Wengi sana.
Aha.
So yangu kwangu ni talent, yani kujaribu tu vitu tu alafu nakuta zinaingiana, kumbe inaweza kuwa sound.
Aha. Aha. Kuna wasanii wengi ambao umewafanyia kazi. Ni upi ambaye ulienjoy working with him na maybe ungependa kufanya naye kazi tena?
Ni wengi. Wasanii ni wengi wako talented, ni venye sasa unajua wasanii wakishika pesa mambo inabadilika kidogo, lakini
Oh.
pia wanasahau pia penye wametoka.
Aha.
Wanaachilia producer mwenye aliwapea sound yao, wanaanza kukua sijui wa Nigeria ama sijui mambo inachemka yani.
Ah. Ukisema kwamba anasahau producer mbali wa nini, si kuna vile labda ukiona kwamba vitu haviendi vinavyofaa ama msanii fulani hafanyi inavyostahili, ushaiwa approach maybe kuambia like man,
Hawana hiyo time, wako busy, wako wanapiga mashow na hizo nyimbo zangu bado. So hata simu ni ngumu sana ashike juu watu wamembook sana kwa shows.
Aha.
Na hizi ambazo wewe ulitengeneza.
Hana time ya studio. In fact sasa hiyo anatembea na producer sasa, yule producer kwa mahoteli nini pale ana produce nyimbo zingine. Lakini zenye wasee wanaimba ni zile nimeproduce.
Yani the hits ambazo umemake ndio zimewafanya wawe mastar. Ushaifuatilia haki yako? Kwa sababu nasema kuna baadhi ambao ulifanya nao kazi, wengine labda pia ulikuwa unatafuta platform ya kuweza kujulikana, but kuna ile haki yako, haki kwamba you're creative right.
Nilijaribu sana hadi nikachoka.
Ulijaribu, uli approach
Tuliandikia na hadi split sheets, but hakuna hata msee mwenye ashai bother hata kunipatia pesa, hata perform, hata kucall kusema ni aje. Juu nimeperform Watoto na Pombe na Meja. Hii chorus bado tutaimba na ni Magix ameimba, si hata tumtumie hata kama ni 10K. Hakuna. Juu nimeimba Dundaing na King Kaka. King Kaka I said tonight we had, can you imagine King Kaka akiimba hiyo chorus? Na mimi nimeimba like
Lakini King Kaka anakaa mtu muungwana sana. Ushaijaribu kumapproach kumwambia bro, especially kama wakati ambapo ulikuwa uko chini, ushaijaribu kuapproach hawa watu na kuambia hey, can we
wanakuanga so humble sana, lakini sasa sielewi mbona wasinitafute hata nikiwa kwa hiyo mtaani na song zinadupo.
Okay. Let's hope now that vile uko Big Afric Studios, mtasameana, you'll go back to the drawing board muweze kusuluhisha pale mahali ambapo kuna utofauti, ili tuweze kuunganisha muziki na wasanii pamoja na wewe kuweze kuwa na umoja fulani. Do you foresee that kwamba hao watu ambao unahisi kwamba wewe walikukwaza, do you foresee you and them working together again?
Mi si mind. Si mind kuwatengenezea mziki kabisa.
Aha. Okay.
Anytime, any day. Mi ni yule yule tu, nitakalia tu kompyuta hapo nilale usiku mzima nikimaster song yako, nikupatie niende home.
Aha. Aha.
That's what I do.
Okay. But following your nini, labda kufuatilia kazi zako kuhakikisha kwamba unapata haki yako, utaacha ama ni kitu ambacho unapanga kupursue?
Siwezi fuatilia.
Unaachia hapo.
So ni vile wataona, yani so far Big Africa wameniweka poa, wamenitoa mtaani,
Okay. Aha.
so si mimi na feel niko poa, mbona nifuatilie tena stories zingine tena mambo mingi, eh.
Mwanzo mpya.
Hii ni mwanzo mpya, ni mambo ya God.
Mwanzo mpya. Aha. Let's talk about muziki sasa hivi. Umefanya vitu vilivyopita. Sasa hivi umekuja hapa kuanza mwanzo mpya.
Yeah.
Lakini you are credited with so much. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba wewe ndo kama ambao ulichangia mafanikio ya Gengetone. Wewe ndo mzazi wa Gengetone, wewe ndo ulianzisha Gengetone katika nini, ama unaweza zungumziaje kuhusiana na Gengetone?
First kitu ya kwanza Gengetone, wase walianzisha walikuwa Ethics. Kuna song ili hiyo Lambalolo.
Yes.
Wase walianza kuibully like hii, hawa watoto wanaimba nini, hawa watoto wanaimba vitu chafu, watoto wa ghetto nini.
Aha.
Na sasa hiyo mimi sasa hiyo na produce kina Khaligraph, Otile Brown nini. Nika kwanza kuchill, niende niingie mtaani, nijue hao watu hii wanajaribu kudo nini, una get.
Aha. Mm. Ah, aha.
Nikaanza sasa kuproduce Gengetone, alafu sasa ikakuwa big tena zaidi, unaona, nikatafuta kina Miracle Baby nikawafanyia sijui Wainame, nikatafuta Ethic, as in nikawafanyia kina X-Ray, as in nikaunganisha wote.
Eh. Eh. Aha. Aha.
Juu pia najua ni kutafuta walikuwa wanatafuta kama wasanii wengine ndio waweze kulea.
Aha. Ni kweli. Ni kweli.
Ni wasee wa ghetto, wasee wako mtaani walikuwa wanafanya muziki ndio wasaidie watu wao.
Ni kweli. Aha. Aha.
So ikakuwa ni muziki ingine kubwa sana na walikuwa so underrated by the way.
Mm.
In fact wasanii wa big wenye kadhaa niliwork nao walikuwa wananiambia hizi nini unafanya, umepotea, umepoteza sound.
Aha.
Until wakajulikana zaidi. Sasa tena inakuwa tena nashangaa kuona wako na collab nao wanawaomba kwa masongs.
Ehe. Na walikuwa wamewa write off.
Ni aje mnaweza kuja tuweke verse hapa juu vijana wana trend kutoka number 1 hadi huko 20 songs zote, so ikabidi tena wa work pamoja.
Eh. Aha.
But for me niliona hata kuimba nao bado na hawapatii pesa hao.
Mm. Mm.
Sasa unaona wale vijana bado wako kwa ile maisha.
Aha. Do you feel like nilisikia interview moja ambayo producer legend aliwahi kuizungumzia. Nazungumza kuhusiana na Dr. Eddie. Alifanya mahojiano akasema kuhusiana na muziki wa Gengetone.
Yeah.
Akisema kwamba wasanii wa Gengetone wanatoa muziki mzuri, wanafanya vizuri, lakini shida ni kwamba wanatamba tu mitaani.
Corporate haiwezi wapatia biashara. Wewe unaonaje kuhusiana na hilo kwamba hakuna msanii wa Gengetone ambaye ana pesa, yani amefanikiwa ile kiwango ambacho kinastahili? What do you have to say about that?
Sasa mbona okay, hapo naweza mwambiaje sasa? Ni kama kusema Vybz Kartel haizi pata kazi kwa corporate juu ya hiyo muziki anaimba. Na imagine ako prison na wasee sasa hiyo wanaweza jaa stadium ka sijui ngapi wakingoja msee anaimba hizo vitu chafu, si ndio? Na ni corporates wamepanga hizo vitu zote. So mi naweza msema achane tu na hao vijana wapate pesa yao, wasaidie watu wao. Juu end of the day ni business kwa juu watafanya nini? Watakuwa wezi. Ni music.
Do you think kwamba Gengetone inaweza tamba, inaweza shika hata bila kuwa kwa maneno ambayo watu wengi katika jamii wanasema kwamba ni inakiuka maadili, labda maneno ambayo labda ni machafu ama hayako sawa katika maadili?
Gengetone ni dancehall, like ni dancehall ya Kenya. The way dancehall ya Jamaica wanaimba hizo vitu deep kuhusu street, ama vijana wanaimba vitu zenye wanapitia mtaani. Like kama hujakaa ghetto usiku hadi saa 9 uone kenye inaendelea hiyo usiku, hawezi, ni ngumu kuelewa mbona wanaimba hivyo.
Okay. Kuna watu walikuwa wanasema kwamba Gengetone ilichangia katika mmomonyoko wa maadili, yani maadili yakakiukwa, vitu kama hivyo. What do you have to say about that?
Sasa naweza kuambiaje, ni venye tu yani, ni mtu ni venye anataka. Unajua pia hauwezi lazimisha mziki yenye unafaa kusikiza.
Okay.
Gengetone kuna watu wenye wanasikiza Gengetone, na ukiona mtoi wako hafai kusikiza Gengetone, usi change station, usimuonyeshe njia poa ya mziki yenye anafaa kusikiza, umuonyeshe direction. Juu hiyo ni genre iko wenye wanasikiza ni watu kama hao tu. Wako mtaani, wazazi wao utakuta mzazi wake pia anakunywa pombe ya juu ya stress, hawana pesa, lakini kijana ashapata chances za kupata do.
Okay. Aha. Okay. Okay. What can be done kuweza kufanya Gengetone, kwa sababu watu wanasema kwamba Gengetone haiko mahali ilikuwa. What can be done kuhakikisha kwamba Gengetone inabaki pale, kwa sababu ilivuma sana, ilitoa vijana wengi na wasanii wengi ambao walikuwa hawatambuliki. What needs to be done kuweza kui bring back inavyostahili?
Gengetone ni sound ya Kenya na haitawaisha. Juu end of the day hata hizo miaka zingine zinakaa. Hao watu wenye watazaliwa wataimba vitu mingi but watarudi kusample Gengetone ndio izidi kuendelea. As in sound ya Kenya. In fact nilikuwa nominated, nilikuwa naambia Nedo, nilikuwa nominated award best producer wa Gengetone ama founder ama kitu kaa hiyo. Kwa hiyo award fulani ilikuwa inaitwa People's Choice Award.
Aha. Aha. Yeah.
Nikaenda, but mwenye alishinda award ya best producer alikuwa Muhindi.
Aha.
I don't get it.
Eh.
So nilienda tu home.
How is that?
I don't know. Sasa sijai muona hata like na wanapiga makofi bana.
Hiyo ni maajabu. Eh.
Best music producer wa Gengetone.
Eh.
Alisema wimbo moja yenye sijui ni ya nani.
Eh. Eh.
But nilikuwa tu, it's okay.
Okay.
Acha tu niende home, but ni sawa.
So what do you have to say about Arbantone? Sasa hivi kuna sound ambayo imekuja na pia imeshika sana. Imeshika vijana sana.
Arbantone ni Gengetone tu bado.
Aha. What do you have to say about it?
Ni vijana tu wameamua tu kuendeleza tu Gengetone in another way.
Aha.
Ni juu sasa unajua pia pale budget kulipa producer beat si rahisi bado.
Aha.
So una download tu hapo beat zile za kitambo zenye zina sound dancehall, si ndio?
Aha. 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 Aha.
Alafu una record unaweka YouTube, hata kama utapata do but utajulikana.
Okay, so does this mean kwamba hatuwezi kufanya kitu creative, original, authentic kama vile ulikuwa unatengeneza beats original zako mwenyewe, ubunifu wako mwenyewe? Must we use maybe to sample mziki wa kitambo na tusitengeneze pesa kwenye YouTube?
Si wana download juu walimaliza maproducer wenye wamekama up na Gengetone.
Ah. So you mean kwamba Arbantone,
Sasa inabidi sasa Arbantone sasa si walikosa sasa kina Magix Enga watafanya nini isipokuwa download beats?
lakini Motif ni mmoja kati ya waasisi wa Arbantone.
Na ni producer ambaye ametengeneza hits nyingi sana. Ni jina la mmojawapo wa maproducer ambao wanaheshimika hapa nchini Kenya. Do you mean kwamba hangeweza labda yeye kucreate?
Ana download pia?
Amechangia katika mafanikio ya Arbantone.
Hiyo ni noma sana. Juu mi siwezi download beat. Afadhali ni kutengeneze. Kwa kama jana kuna msee alikuja akaniambia the same same thing. Kuna beat hapo ya YouTube, sijui ni ya msanii mgani. Anataka kurecord naye, nikamwambia mimi nitatengeneza hiyo beat mimi mwenyewe, at least ikue sija download. Nitacheza tu hizo chords kila kitu, si iko hapo kwa kompyuta, waki release utaicheza kwa radio.
Ah. Okay.
But nikaifanya ikakuwa even better kuliko hata hiyo yenye iko internet.
Kudownload. So what do you have to say about, do you think about Arbantone? Do you think there's a future in Arbantone?
Wakubali tu kuingia tu studio, watafute tu wasee, yani hata kama ni kulipiwa sessions, juu sahii watakuja kurealize wako famous na fame ni noma bila do. Fame ni crazy sana bila pesa. Watakuwa very famous alafu wakute hiyo mziki haijawalipa. Alafu sasa tena uko mtaani. Alafu sasa unajua ukiwa mtaani, ukiwa superstar, wase wengine wanaona ni kama wanawapima. Wako zile za huyu superstar huyu na anashinda kwa TV, anajifanya aje ana pesa huyu. Unaona?
Ah, hapo ndio depression inaingia.
Iko inaingilia hapo. Sasa inakuanga sasa wanakuwa sasa wewe ni kama yani uko tu mtaani kuwapima tu yani, unaona?
Okay.
Inakuanga si rahisi.
Aha.
But wanaweza wata realize after maybe 2-3 years after, juu unajua muziki inaenda ikichange.
Okay. Aha. Okay. Tukiachana na hiyo, labda tuje kwa kitu kingine. Sasa hivi unajua Magix Enga si yule Magix ambaye alikuwepo.
Yeah.
Nimeingia kwenye mitandao nikaona kuna baadhi ya watu wengi sana ambao wana baadhi ya wasanii ambao wanasema kwamba nilikuwa na ndoto ya kufanya kazi na wewe. Eh? Kuna wengi wamejitokeza hawajui walikuwa wataku access vipi. Na kuna wale wanasema kwamba tulikuwa tunaingia kwenye mitandao na kutana umetutisha pesa, eh?
Wanasema ni mwakon.
Umekula pesa zao, umewacon. Kuna hizo comments ambazo watu wanasema kwamba uliwacon, ulikula pesa zao, uliwalipisha pesa za session, lakini hukuwafanyia kazi. What do you have to say about that?
So kuna time na nilipost sana, kuna time page yangu ya kwanza ya Facebook ilikuwa na 150,000 followers. Ikaenda hivyo hadi ikafikisha 200K followers. Ikahakiwa. But hata haikuwa verified, but ikahakiwa. So walikuwa wana nikiweka, sikuwa nimejua hata imehakiwa that time. Nikiweka poster wana change number peke yake. By the time you realize number imebadilishwa hapo, kumbe ni namba yao iko hapo kwa hiyo poster. Wenye wakapost and then wakanilog out, wakahack hiyo account kabisa. So walikuwa wanacharge wasee, wanawaambia ni aje, hata nenda kutumia gari. Alafu ni wajanja, walikuwa wanachukua video za zenye nimepost Instagram, anashika video hivi, alafu anashika simu video call. Na anashika simu yake hivi, anafanya hivi ikae ni kama sasa tuna video call. Sasa unajua ule mse anaongea naye sasa ni mse mwenye ako huko mashinani, hawezi jua. Anamwambia ni aje, wewe tuma pesa ya video na kutumia gari kuchukua ikupeleke studio.
Aha.
So walikuwa na wasee wengi, ilikuwa ni kama 1 year.
So you mean kwamba it's not you?
Not me, like zilikuwa namba mingi hadi niliandika hizo namba, zilikuwa karibu kaa page 3 za kitabu bana.
Aha. So kwa mtu ambaye anafikiria kwamba labda ulimtapeli kupitia kwa jina lako, sababu ni page yako ilikuwa inatumia kuweza ku communicate na labda hata kuwaitisha watu pesa, ongea na yule ama labda ongee na huyo ambaye anakutazama sasa hivi, labda unaweza kumwambia nini?
Yeah. Naweza kumwambia tu yani pole, na wengi niliwaambia waende wa report. Juu kesi yote nilikuwa nimepeleka Kasarani police station hapo kwa ofisi ya DCI. Na nikamwelezea, ingine Nakuru.
Okay.
Nimekuanga tu na hizo OB, wakasema watanisaidia. Matrax pia alikuwa anajaribu kunisaidia penye tunaweza wapata.
Okay. Aha.
Ilikuwa ni a lot. Juu pia kuna watu wa USA walitumanga pia elfu sijui 100 nini.
Aha. Aha.
Akionyesha namba nawaambia woi, hii ni namba gani tena walituma?
Aha.
Una get?
Oh, okay.
So walitesa wasee sana.
Okay.
But nika create new account, nikajaribu kuambia wasee to report hiyo account.
Okay. So saizi,
Hapo hata ndio depression hata ilianza juu nilirudi Nakuru.
oh. Oh. Depression ilianzia hapo.
Juu sasa Unaitishwa, msee anakupigia simu. Kwanza wanapeana namba yangu after wamekuibia.
Unapigiwa simu alafu?
Wanasema ni Magix, nimefika studio, niko hapo kwa mlango. Mimi nashangaa, mimi niko Nakuru bro. Uko kwa mlango, anasema nimetuma pesa, umetuma pesa wapi? Acha nikutumie namba. Naandika hizo namba.
Oh my.
Namba mingi sana, yani ilikuwa crazy.
So kitu ambacho Magix anajaribu kusema hapa, ningependa pia kieleweke, ni kwamba there are people who use his name to con people. It happens to so many celebrities, even me.
Yeah.
Ukiingia kwenye Facebook utakutana na so many fake Mzazi Willy Tuva. Kuna watu wengi sana wamecon watu, wameitisha wasanii pesa ili waweze kupata interview ama wapate airplay, which is a lie. So ni vizuri kuwa makini na watu ambao wanatumia mitandao ya kijamii. Usitume pesa ili uweze kupata some services. Use the right way. Magix Enga amepoteza mafans wengi sana kwa sababu ya dhana hiyo, watu ambao walikuwa wanadhania kwamba yeye ndo anatapeli. So as he said, hakuwahi kutapeli mtu. Sasa hivi Magix yuko Big Africa Studios. Ukitaka kumaccess Magix Enga kuna pages.
Akuje studio direct hata.
Kama uko maeneo ya Eldoret, Big Africa Studios iko Rupas Mall. Ukifika hapa utaweza kumpata Magix Enga ambao anafanya kazi hapa katika mazingira mazuri. So you can reach even Big Africa Studios kwenye mitandao yote ya kijamii, right? Wapo. Unaweza ukamreach Magix Enga kwenye page zake na ukapata more information about what he's doing. So achana na mambo ya kutapeliwa. Sasa hivi kuna Big Africa Studios ambapo Magix Enga ndo yupo. Kuna watu ambao walikuwrite off. Kuna watu ambao walikuwa wanasema kwamba huyu Magix hata wairudi tena. Kuna watu ambao walikuwa wanaingia, unaangalia kwenye mitandao wanaandika wakati ambapo labda umepatikana na baya ndio una trend kwenye mitandao. Wakati ambapo unaonesha improvement kama sasa hivi uko hapa kwenye Big Africa Studios, they don't highlight that. Wale walio write off, wale ambao walisema kwamba huyu hata irudi, huyu ameisha, unawaambiaje?
Hata sasa kuna video nimeona YouTube imeandikwa RIP.
Magix Enga?
Nimekuonesha Nedo asubuhi. Anasema RIP Magix Enga, can you imagine?
Hao ni maheta. So una kwanza ukipatana na vitu kama hivi, how does that make you feel?
Si rahisi. Sasa unacheki kuna wasee wako home, watoi home tena washangae RIP tena. So inakuwa noma.
So unawaambiaje watu ambao waliku write off? What do you have to tell them?
Mimi naweza mwambia tu yani ni mambo ya God na anyway, sijui hata naweza sema nini yani. Kwanza big up mzazi William Tuva na Big Afric, Nedo, kila msee mwenye amekuwa kwa part of it yani kunitoa hiyo mtaa. Sasa uliona hiyo mtaa si rahisi.
Yeah, mashini.
Na mashini na vijana ni wengi na wako talented manzee, alafu it's so crazy like hiyo mtaa mambo mengi sana ina happen.
But saizi uko mahali pazuri.
Niko place poa na naweza wish wasee wote wa hiyo mtaa wakuwe place poa kama venye niko sahi.
It will happen one day. But tulisema tunapanga kufanya concert, Big Africa Studios Magix Enga, concert ya Magix Enga. Najua very soon kwa wale ambao mlim write off mkasema kwamba Magix Enga ameisha, then kuna siku inakuja very soon Magix will stand on stage and perform hit after hit, kwa sababu jamaa yuko na hits nyingi sana. Ameingia studio, ametayarisha kazi zake binafsi na za wasanii, halafu nashindwa bro, wewe mwenyewe ni msanii na bado unatoa hits za wasanii wengine.
Yeah.
Hakuna wakati labda unatengeza beat hivi unasema hey, hii ni kali, acha nijipatie mimi. Mbona hauna uchoyo?
Hapana. Juu najua sound yangu, najua style yangu ya music na understand style ya msanii ya music yenye nataka. So haiwezi kuwa yeye na haiwezi kuwa mimi.
Aha. Okay. Kitu kizuri nimeona, Valentine's Day ulikuwa vizuri bro. Naona uko na mama, watoto, familia ikoje?
Nimekuwa wako poa, wametulia tu home. Starboy ana grow tu.
Aha. So sasa hii hapa Eldoret, uko na nyumba yako, unakaa na mke wako na mtoto.
Yeah.
Mnakaa pamoja vizuri. Life ikoje na mke wako na mtoto?
Life iko poa, tunashukuru Mungu.
Aha. Aha. Ukimwangalia Starboy, what do you see in him in the future?
Juu nataka tu yani at least yeye atasoma.
Aha.
Atakuwa kama babake, kuna research mingi. Uzuri ni atakuwa genius, but at least atasoma, atakuwa na knowledge nyingine zaidi. Sasa unaona ukiongeza knowledge ya shule alafu sasa pia unafundishwa vitu kama piano nini. So atakuwa, I think atakuwa the best.
Aha, kwa masomo na pia kwa talanta. What are you doing? Najua umepitia so many things. Umepitia depression, umepitia addiction na vitu kama hivyo hapo. But now you don't look like what you were months before. So saizi vile uko hapa Big Africa, what are the steps ambao una take ili kuweza kurudi maisha mazuri na tofauti zaidi ya vile ulikuwa?
Big Africa kuna gym, so nimekuwa nikiwork out, kuna swimo. Ni kama naunga hivi kidogo kidogo.
Umeingia gym?
Kuna gym, kuna kila kitu.
Aha.
Alafu hiyo venye KRG alikuwa anasema kwanza ati sijui nipelekwe rehab. Acha nikuambie ukweli. Hakunanga ati ile ati mtu ati ako so into drugs ati amechizi ati anafaa kupelekwa rehab. No. Huyo ni msee mwenye ana go through a lot, akiwekwa poa, hiyo ndio rehab. Haki ya nani anapona?
So wewe umewekwa poa, unapona?
Wasee wote wenye mimi nimekata hata na machizi wengi.
Aha.
Kuna kuchizi, huyo ni msee mwenye ana go through a lot.
Aha.
Design akikwambia ni aje unaweza nisaidia hii na nitakuwa poa, alafu umnyime. Sasa unaona mimi kitu worse. Story na by the way unaona pia story na weed. Nilikuwa na smoke weed nikiwa Magix Empire sana juu sikuwa napenda noise. Nilikuwa napenda kufocus, kukaa na natengeneza mziki. But effect yake kwenye hawajui, hata naweza hata kosoa mtu kaa hata Bensoul alisema weed ni poa, hata huyo Wajackoyah nini.
Aha.
Mi nilismoke sana. I mean, I know, najua effect ya weed. Weed ni usingizi.
Aha.
So hiyo meditation ni kufeel umerelax, ni usingizi. Na inaweza enda ikuwe zaidi ulale.
Aha. Aha. Aha.
I mean una hang.
Uzubaya yani.
Unakaa zuzu, as in ulikuwa ufanye mastering ya song.
Ishawahi kutokea?
Yeah, unafanya mastering ya song ina take 3 days.
Kwa sababu umesmoke weed. Si huwa anasema kwamba wakismoke weed ndio wanapata.
Wanadanganya na weed, si zote. Kuna weed na kuna vituko. Hizi za kina Rick Ross hao, hizo ni weed. Hizi zingine ni vituko bana. Watu wanavuta vitu wajui. Utavuta kitu mbaya ukuwe mwendawazimu. Alafu wengi wanafanya for showbiz. Wiz Khalifa ukimwangalia vizuri, huyo msee akai ni kama anavutaga hata weed. Ni msee very focused. Anavuta kwa internet peke yake.
Aha.
Yeah, so wanafanyanga hizo vitu for showbiz. Na
So unatofautiana na Bensoul kuhusiana na weed?
yeah, wacha kupea watu hii pia pressure. Watavuta weed sana na wengi utakutana na yeye, anakimbia huko anapiga nduru maparanoia juu amevuta kitu yenye hata haelewi yani.
Aha. Aha. So wewe umeachana na weed kabisa?
Mimi niliacha weed kitambo.
Aha.
Kama unadhaniaga bado navuta weed, niliacha kitambo sana.
Okay. Apart from weed, kitu kibaya ambacho naweza sema kwamba pombe ishai kukufanyia ambacho hata mtu ambaye labda anatumia ungependa kumshauri apunguze ili aache, ni kitu gani kilikutokea ama kilitokana na pombe?
Pombe ni dangerous. Pombe pia imeua wasee wengi. Pombe inaweza kuua by the way kama ukunywi.
Kuna wale ambao wamezikwa juzi watu 17 walikunywa pombe ambao ni mbaya na wakafariki, wengine walipoteza macho.
Yeah. Yeah, so pombe ni dangerous sana na pombe inatafutagwa mtu akiwa na stress kama mambo haijakuwa poa kabisa, na pia kuna pombe ile ya kufurahia ile kidogo tu, ile tu unasikia ya kukupatia ile ka energy hata kama ni kuperform una perform, si ile kukunywa kabisa.
Aha.
Ukiona mtu anakunywa kabisa, sasa kama mimi venye nilikuwa nakunywa huko mtaani, ukiniangalia utadhani kabisa huyu mtu ni mwendawazimu, huyu mtu hawezi rudi sawa kabisa. Lakini sasa unaona mambo ikikuwa sawa, unakutana tena yule mwendawazimu si mwendawazimu, ni mtu very focused.
Yeah. Uko very focused kiukweli. So saizi what do we expect? Magix Enga, najua una mipango mingi sana. Are you working on an album ya Magix Enga? What should we expect from you?
Sahii nataka tu ku release music na ni support pia talents za huko Eldoret.
Aha.
So far wasanii ni wanoma, ni pole pole tunawasukua na pia hiyo pressure ya kujulikana. Yani Usitake kujulikana, we imba tu mziki juu unapenda mziki. Si ati juu unataka kujulikana, unataka kujulikana alafu sasa.
Step by step.
Juu sasa unajua kama pengine kama nataka kuifanya kibiashara sawa, lakini kuna ni mambo ni mbili, either unafanya kama ikiwe biashara ama kama ni kitu unapenda. Kama ni kitu unapenda utaifanya pole pole alafu itakulipa pesa mingi in future. Lakini kama unaifanya kibiashara utajulikana this year, next year umesahaulika, si ndio?
Okay. So labda tu kwa kumalizia, kuna neno lolote la mwisho kabisa ambayo ungependa kumwambia ukiangalia hii kamera? Kuna watu wengi wamesikia mengi, kuna watu wengi ambao wanahisi uliwakosea, kuna watu wengi ambao uliwafurahisha kwa mengi. Ningependa uangalie kamera, uongee nao na useme neno lako la mwisho.
Mi naweza ambia wasee wote wenye wanafeel ni kama nishaiwakosea, na hii naongea kutoka kwa heart juu mi najijua. Pole na but sidhani kuna mtu mi nimekosea, mi najijua. But anyway, wewe kama una feel nimekukosea, pole, this is a new beginning. Pengine hiyo time nilikuwa maybe nimelewa. Najua pia pombe inachange mtu. Anaweza most of the time, by the way, nikipost ma video mingi Insta, hizo internet nini, ilikuwa ni juu ya stress na kunywa, naingia live, naongea nini nini. Ama kama vile KRG anaongeaga na hajakunywa. Hiyo design sasa. Naongea, naongea. Alafu sasa inaharibu mambo. Juu ya stress, juu na imagine unakumbuka ule polisi haki yako nisaidia na wenye watu wanaibiwa huko, Facebook imehakiwa.
Ndio unakuta kwamba umekosea watu.
Studio ndio hiyo tena, mambo mingi.
Aha. So neno lako ni?
So kama kuna mtu nimekosea, mimi naomba msamaha and I'm back to making music kama kawaida, sijasahau. Kama unanifuata hapo Instagram, unaona kenye nafanya. Na play instruments na make muziki already. Utaanza kuzisikia kwa radio na at least nitaanza ku release quality videos.
Okay.
Hapa Big Africa.
Okay. Thank you so much for watching. Asante kwa kuchukua muda wako kufuatilia mahojiano hayo. Natumai kwamba kuna mengi ambayo umeyafahamu. Magix, mfuatilie kwenye mitandao ya kijamii @MagixEnga. Zaidi hapo ni kwamba Mseto kama Mseto East Africa, Mambo Mseto, Radio Citizen, Mseto Africa kwenye Citizen TV. Tutamshika mkono Magix pamoja na Big Africa Studios. Tutahakikisha kwamba Magix is back, kwa sababu tunaamini kwamba Magix akisimama ni kizazi kikubwa sana kitasimama. Kuna vijana wengi sana ndoto zao zitatimia. So I believe in Magix Enga. Big Africa Studios believes in Magix Enga. So all you need to do is support Magix Enga. Kwa wewe ambao unaandika vitu negative kwenye mitandao, unaingia hapo na comment vitu negative, it's high time we now change focus and start supporting and encouraging people ili waweze kuachieve their goals. I believe in Magix na naamini kwamba pia unamwamini. Subiria hits zitatokea hapa Big Africa Studios, Eldoret. Niite mzazi.